Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wath-thalj wal barad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzielekeza sala na salam kwa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allah amlipe kheri al-akh kwa nasaha alizozitoa. Kwa hakika ametukumbusha jambo muhimu mno, tunapaswa kujirekebisha na kumrudia Allah tabaraka wa taala, na sehemu ambayo itatufanya tuweze kumrudia Allah tabaraka wa taala au jambo ambalo litatufanya tuweze kumrudia Allah tabaraka wa taala ni hili jambo lililotufika. Kuondokewa kwa mama yetu inaweza kuwa ni sababu muhimu mno ambayo itatufanya tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafata yale aliyoyaamrisha katika Qur'an na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo ameyaelekeza Allah tabaraka wa taala ni suala la kumhifadhi mtu pale anapofariki. Maelekezo haya yanatufahamisha kuwa kumhifadhi mtu ni swala la ibada, ni swala ambalo limeelekezwa na Uislamu, ni swala ambalo linatakiwa kufanywa kupitia maelekezo aliyoelekeza Allah tabaraka wa taala kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameashiria watu wasichukue udhu kwanza, watulie, muda ukifika mtafahamishwa inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala amegusia kuhifadhiwa mwanadamu pale atakapofariki, wakati akiwaelezea watoto wa Nabiyullahi Adam alayhi salam, pale ambapo mmoja alimuua mwenzake na akawa hajui namna ya kumhifadhi, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawaagiza kunguru wawili, mmoja amuelekeze namna ya kumhifadhi mwenzake. Yani kunguru wamuelekeze mtoto wa Adam alayhi salam namna ya kumhifadhi mwenzake, na hapo ikaanza ibada ya watu kuhifadhiwa pale wanapofariki. Na maelekezo akayatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ratiba tofauti tofauti, kwa kuwa mtu atakapofiwa na ndugu yake au jamaa yake wa karibu, yako mambo mengi sana ambayo yanaambatana na kufuatana baada ya kuondokewa na ndugu yake au mtu wake wa karibu. Jambo la mwanzo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihusia ni watu kuwa na subra pale ambapo litawafika jambo. Ikiwa watu wataondokewa na ndugu yao, wakaondokewa na vipenzi vyao, wake zao, wazazi wao na watoto wao, basi wanapaswa kuwa na uvumilivu na kuzichunga ndimi zao kutozungumza yale yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala, na watambue kuondokewa kwa ndugu yao huyo, hiyo siyo chuki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali hapa duniani hatukuja kukaa kwa muda wote, tumekuja kupita, kisha tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawazuia watu kuzungumza maneno mabaya dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu kujihisi kana kwamba wameonewa pale ambapo Allah amemchukua mtu wao wa karibu, wakahisi hakustahili kuchukuliwa kwa wakati huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahusia watu kuwa na subra, na mara nyingi maneno hayo yanamtoka mtu pale tu anapopokea taarifa za msiba. Qala alayhi salatu wassalam, innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, hakika subra ya kweli na yenye malipo mengi ni pale inapofanyika mwanzo wa maumivu, pale ulipopewa taarifa kuwa umefiwa. Wakati huo ni wakati muhimu sana. Muislamu anapaswa kuchunga ulimi wake na kuzungumza maneno mabaya.
Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kueleza kwa wale watu waliopatwa na maumivu, watu waliopatwa na misiba, wajichunge na kuto kujifananisha na wale ambao si Waislamu. Qala alayhi salatu wassalam, laysa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bida'wa al-jahiliya, si katika sisi yule atakayejipiga wakati wa kulia, akawa anadhihirisha na maumivu, akawa anaupiga mwili wake akihuzunika na kujutia kuondokewa na ndugu yake. Hayo si mambo yanatakiwa kufanywa na watu wanaojinasibisha na dini ya Allah tabaraka wa taala. Bali si katika sisi yule ambaye anachana nguo zake wakati wa kulia, anachana nguo zake kwa huzuni, akiona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamtendea haki kwa kumchukua ndugu yake huyo, Allah hajamtendea haki kwa kumchukua mama yake, Allah hajamtendea haki kwa kumchukua kipenzi chake. Huyo si katika Waislamu. Waislamu hawatakiwi kujutia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali subra inatakiwa kufanyika kipindi ambacho mtu ana matatizo. Subra inatakiwa kufanyika kipindi ambacho mtu ana furaha. Subra inatakiwa kufanyika kipindi ambacho mtu amepatwa na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zinazomuumiza. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, sio katika sisi yule ambaye ataomboleza kwa maombolezo yasiyokuwa ya Kiislamu. Mtu akamlaumu mzazi wake aliyefariki, kwa nini amefariki kabla ya muda, kwa nini amefariki ikiwa yeye bado anampenda, akawa anazungumza maneno mabaya dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo sio katika sisi. Haya yakawa ni maelekezo ya mwanzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu watakapopokea taarifa za msiba, basi wawe na subra, wasimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na watambue wapo katika ibada, wanatakiwa kulipwa katika ibada hiyo. Bali tunawaombea dua Allah awape subra na awasubirishe katika nyakati ngumu walizokuwa nazo. Hili ni jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza watu kulazimiana nalo pale watakapopatwa na msiba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyoyafundisha ni watu kumwandaa maiti kwa ajili ya kwenda kumhifadhi. Qala alayhi salatu wassalam, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kuliandaa na kwenda kulipeleka makaburini jeneza. Yule maiti wenu pale ambapo atakuwa tayari roho yake imemtoka, basi ni wajibu kwa Waislamu kufanya haraka maandalizi yake. Waislamu wanawajibika kumwandaa kwa haraka, Waislamu wanawajibika kumpeleka makaburini kwa haraka. Hadithi hii imekusanya maandalizi yote, kuanzia kumuosha, kuanzia kumvika sanda na kumpeleka makaburini. Yote haya yanatakiwa kufanyika kwa haraka. Fa in taku saliha, ikiwa maiti huyo atakuwa ni mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi ni katika kheri mnampeleka maiti huyo, muwaisheni katika kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemuandalia. Wa in taku siwa dhalik, na ikiwa maiti huyo si mwema, fasharrun tadaunaha an riqabikum, basi fanyeni haraka ili muiondoshe hiyo shari kutoka katika mabega yenu. Kwa hivyo Waislamu wanapaswa kufanya maandalizi ya haraka. Walillahi alhamd, katika mambo ambayo tumeshayafanya mpaka sasa, maiti wetu ameoshwa tayari na tayari amepikwa sanda, imebaki ni swala la kumpeleka katika kaburi, katika nyumba yake atakayokuwa huko baada ya kuwepo katika ulimwengu wa dunia. Na sehemu hii, ndugu zangu katika imani, yako maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyotangulia kusema, swala la msiba ni swala la ibada, swala ambalo limeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hivyo kwa yule aliyekuwa Muislamu, kila kinachonasibishwa na Uislamu na kikaelekezwa kwamba kitu hicho ni ibada, basi ili akifanye kama ambavyo inatakiwa, anatakiwa kurudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anaeleza katika Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mna kiigizo chema. Mambo yenu ya ibada yafanyeni kwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye ambaye ameletewa ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili atufikishie sisi.
Ili sisi tuyatekeleze yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala, tunalazimika kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi amefanya nini, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na amali ambayo tunataka kuifanya kwa wakati huo. Hivyo swala la kupeleka jeneza ni swala ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumza na kulielezea katika maneno yake. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man tabi'a aljanaza hatta yusalla alayha falahu qirat, yule ambaye atalifata jeneza mpaka pale itakaposwaliwa, basi huyo ana malipo ya qirat. Kwa maana namna ya kulifata jeneza tunaona kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni kulifata jeneza mpaka sehemu ya kuswalia, hiyo ni namna ya kwanza, na atakayefanya hivyo akaishia hapo ana malipo ya qirat. Waman shahidaha hatta tudfan, na yule ambaye atalifata jeneza akamfata maiti mpaka pale atakapozikwa, atakayefanya hivyo falahu qiratan, mtu huyo ana malipo ya qirati mbili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa ni nini maana ya qirat, qala mithlu aljabalain alazhimain, malipo hayo ukubwa wake au thawabu hizo ukubwa wake ni mfano wa milima miwili mikubwa. Na kila Muislamu anapaswa kukupia kheri, anapaswa kujitahidi kuyafuata mambo yanayomletea thawabu na kumnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ibada ya kumsindikiza maiti ni ibada iliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akaweka utaratibu katika kusindikiza jeneza. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, la tutba'u aljanazatu binarin wala saut, jeneza halifatwi kwa watu kuwasha moto wala watu kutoa sauti. Watu wanaposindikiza jeneza hawatakiwi kuwa wanatoa sauti zao. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imewekwa ibada hii ili watu wakumbuke kwamba iko siku na wao wataondoka. Kwa hivyo watu wanapokuwa wanakwenda kuzika wanapaswa kutafakari, huyu ambaye wanamsindikiza jana alikuwa hai kama wao, alikuwa na maisha yake kama wao, alikuwa na shughuli zake, alikuwa na familia yake, alikuwa anatafuta kwa ajili ya watoto wake, lakini leo amefikia ukomo wa yote aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi na anakwenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watafakari, leo anampeleka mwenzake, kesho itakuwa ni zamu yake. Vipi amejiandaa? Vipi amejiandaa kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi atakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizompatia? Allah alikupa afya, Allah akakupa akili timamu, Allah akakupa neema kubwa ya Uislamu. Neema zote hizi vipi ulizitumia? Kama hujazitumia utaanza lini kuzitumia? Muda huo ni muda ambao unatakiwa ukumbuke kuhusiana na kifo, ujikumbushe kuhusiana na safari yako inayofuata. Vipi umejiandaa na safari hiyo? Wala si muda wa kuweka vigenge, watu wakawa wanapiga stori, watu wakawa wanazungumza masuala ya biashara. Hayo sio maeneo yake. Maeneo yake ukirudi kwenye biashara zako utazungumzia masuala ya biashara, lakini unapokuwa katika ibada basi zungumza au tafakari yale yanayonasibiana na ibada hiyo. Watu wanapaswa kutafakari kuhusiana na kifo, watu wanapaswa kutafakari kuhusiana na amali, wala watu hawapaswi kuwajadili watu wengine. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kabla haujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jichunguze, umefanya amali ngapi? Yepi umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Mara ngapi umemtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala? Ukipata majibu nenda kayafanyie kazi. Wala watu hawapaswi kuzungumza maneno ya kidunia, vile vile watu hawapaswi kuzungumza yale ambayo hayajafundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yale ambayo hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mtume amesema jeneza halifatwi kwa watu kuwasha moto wala watu kutoa sauti zao, inamaanisha jeneza linatakiwa kufatwa watu wakiwa kimya. Si sawa watu kuanza kuimba, si sawa watu kusoma Qur'an. Lolote ambalo wewe unaamini ni katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi kulifanya katika maeneo hayo, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuelekezi hivyo. Mtume anakuelekeza unyamaze, ufikirie kuhusiana na kifo, uzihesabu amali zako, uyahesabu mabaya yako.
upate namna ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala watu hawapaswi kuzitoa sauti zao wakasoma nyiradi tofauti tofauti, wakazungumza mambo ya kimaisha. Yote haya hayatakiwi kufanyika, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo watu wanatakiwa kwenda wakiwa kimya, kwenda wakiwa na utulivu, nyoyo zao zikiwa zimejawa na huzuni, nyoyo zao zikiwa zinatafakari kesho wao watakapopelekwa katika makaburi, vipi watakuwa wamejiandaa kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yameelekezwa na Uislamu ni watu kwenda wakiwa wanatembea. Watu wasiende na vipando vyao ikiwa hakuna sababu ya wao kwenda na vipando. Malalo yakiwa hayako mbali, watu wanawajibika, bali ni bora zaidi wakaenda wakiwa wanatembea kuliko kwenda wakiwa na vipando vyao, kwa kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isipokuwa patakapokuwa na dharura ya lazima inayomlazimu mtu kuchukua kipando, basi hapo ataruhusika kuchukua kipando chake. Lakini malaika wakiwa wanamsindikiza kiumbe huyu, wao hutembea. Wewe una ubora gani mbele ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Bali unawajibika nawe kutembea kumsindikiza ndugu yako katika imani. Watu wanatakiwa kwenda kwa utaratibu vyema zaidi, jeneza liwe mbele, watu wafuate nyuma, ijapokuwa inawezekana ikawa inafaa wao kuwa mbele ya jeneza, lakini utaratibu uliokuwa mzuri zaidi ni watu kumtanguliza maiti mbele, wao wakamfuata nyuma. Hiyo ndiyo maana ya kumsindikiza. Kumsindikiza mtu, unamsindikiza ukiwa nyuma yake, sio ukiwa mbele yake. Kwa hivyo katika sunna ambazo watu wanapaswa kujipamba nazo ni kwenda kulitanguliza jeneza likiwa mbele na wao walifuate nyuma, na watembee kwa miguu yao, wasitembee juu ya vipando vyao. Wakaenda wenye pikipiki wakapanda pikipiki zao ili wawahi kwenye biashara zao. Ina maana mazishi haya au msiba huu bado haujaathiri chochote katika nyoyo zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia masala ya kusindikiza jeneza anaeleza kwamba hiyo ni sababu ya kuwakumbusha kifo. Ukiliona jeneza ukamuona aliyokuwa juu ya jeneza, utakumbuka kwamba iko siku na wewe utabebwa kama yeye, wewe utakuwa juu ya jeneza. Hilo litakufanya ukumbuke kwamba unapaswa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unapaswa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unapaswa kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanafundishwa na Uislamu. Kwa hiyo Waislamu wanapaswa kuichukua dini yao kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wanapaswa kuyafanyia kazi mambo hayo, na wasifanye mambo kwa mazoea, bali wahakikishe wanafanya mambo kama ambavyo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hivyo ndivyo anavyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuleteeni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni katazikeni nayo na muyaache. Kwa hivyo haya ambayo tumeyazungumza ni miongoni mwa mambo ambayo ameyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala la kufuata jeneza. Lakini baada ya kumhifadhi maiti wetu katika kaburi lake, bado kuna maelekezo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaelekeza kwa Waislamu kuhusiana na hawa waliotokwa na ndugu yao, hawa ambao ndugu yao amewatoka, wapo katika huzuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawasahau, kutokana na kwamba dini ya Uislamu ni dini yenye huruma, ni dini ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwazungumzia waumini anasema, innal muslim almuslimu kalmuslim kalbunyan, au kama qala alayhi salatu wassalam, almuslimu walmuslim kalbunyan, muislam kwa muislamu mwingine ni kama jengo moja. Idha ishtaka minhu udhun kalbunyan fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, katika kupendana kwao, katika kuoneana kwao huruma, katika kufanyiana kwao upole. Kamathali aljasad, wao waumini ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja, ni kama mfano wa mwili wa mtu mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, Pindi kitakapopata maumivu kiungo kimoja katika mwili, tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, mwili wote unaitana kwa kukesha na kupata homa. Mtu akiugua kidole basi mwili wake mzima unakuwa ni mgonjwa. Hivyo ndivyo wanavyokuwa waumini pale ambapo Muislamu mwenzake atakapopatwa na jambo zito, Muislamu mwenzake atakapopatwa na msiba, basi Waislamu huoneana huruma na kushikana katika nyakati hizo ngumu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yupo katika hali ya kumsaidia mja muda wa kuwa mja huyo yupo katika kumsaidia ndugu yake. Hawa waliofiwa, ndugu zangu katika imani, ni watu ambao wamepatwa na kitu kizito. Ni wajibu wetu sisi Waislamu kuwasaidia watu hawa, ni wajibu wetu sisi Waislamu kuwapa pole watu hawa, ni wajibu wetu sisi Waislamu kuwapa nguvu watu hawa. Hivi ndivyo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu hawa kuletewa chakula, wala si watu hawa wao wawe na kazi ya kutuhudumia sisi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo sahaba wake Jaafar alikufa katika vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza masahaba wake, isna'u li ali Ja'farin ta'ama fa innahu qad atahum amrun yushghiluhum, watengenezeeni watu wa Jaafar chakula, kwani hakika watu hao limewapata jambo lenye kuwashughulisha. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hawa wafiwa wafanyiwe huruma, wafiwa hawa waletewe chakula, wala sio wao wafanye kazi ya kutulisha sisi. Sisi tunapaswa kuwahudumia wao, wao wasipike chochote. Sisi majirani na watu wa karibu katika majumba yetu tupike vyakula huko majumbani kwetu na tuwaletee hawa katika hali ya kuwaliwaza. Huku ndio kuoneana huruma aliko kuzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si kuoneana huruma ambako tunaona kwamba sisi tunapaswa kuja kula hapa, tutoe michango yetu, tuwakabidhi wafiwa, wao watupikie sisi ndio tule. Hii si huruma ndugu zangu katika imani, bali tukifanya hivi tutakuwa tumepotosha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaliwaza watu hawa, katika kuwaonea huruma watu hawa, tutawaongezea jambo lingine la kuwashughulisha, bali tunatakiwa sisi tuwasahaulishe na kuwaliwaza kutokana na jambo ambalo limewafika. Waislamu wanaokuwa wanashikamana katika mwenendo wa sawa, Waislamu wanaokuwa wanahurumiana na kupeana nguvu, ndio ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasifu hawa ndio watu wa peponi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum kaafidati at-tayr, wataingia peponi watu ambao vifua vyao ni kama vifua vya ndege, kwa maana ya kwamba ni watu wenye kuoneana huruma. Atakapopata tatizo mmoja wao, basi wao hulivaa jambo hilo na kulisimamia. Na hawa ndugu zangu katika imani, limewafika jambo lenye kuwashughulisha. Tunapaswa shughuli zao zote tuzishike sisi, sisi tusiwashughulishe tena wao na mambo mengine, bali sisi tuwapunguzie matatizo waliokuwa nayo. Wao wanamuwaza mama yao, wao wanamuwaza dada yao, wao wanamuwaza shangazi yao. Hawatakiwi kuwaza na mambo mengine ya kidunia, hawatakiwi kuwaza leo watu watakula nini, familia itakula nini, kesho familia itakula nini. Hili ni jukumu la Waislamu. Tunapaswa kuwahurumia watu hawa na kuwaunga mkono. Majirani wapike vyakula majumbani kwao na waletee wafiwa chakula wapate kula, wapate nguvu wakiwa wanaendelea kuhuzunika kwa maiti wao. Bali tusisahau kumuombea dua mama yetu katika swala zetu, tusisahau kumuombea dua watoto wa marehemu, wasisahau kumuombea dua mama yao, kwa kuwa hayo ndiyo yanayotarajiwa zaidi na maiti kuliko mambo mengine. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata anhu amaluhu illa min thalath wa dhakara minha au waladin salihin yad'u lah. Katika watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza wao maiti amali zake hazitokatika Ni pale atakapoacha mtoto mwema akawa anaendelea kumwombea dua. Kwa hivyo watoto wa marehemu, nasaha zangu hasa kwenu nyinyi, msimsahau mama yenu katika swala, wala hakuna muda maalumu ambao mmewekewa kwamba mwezi fulani ukifika huo ndio muda wa kumwombea dua mama yenu, mwezi fulani ukifika huo ndio muda wa kuwakumbuka maiti wenu. Hasha wakalla. Uislamu unakuelekeza kumkumbuka mara kwa mara, muombee dua mara kwa mara, kila unaposwali muombee dua, unapokuwa katika sijida ni sehemu ambayo upo karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi ad-du'a. Sehemu ambayo mtu anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni pale anapokuwa amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika maeneo hayo kithirisheni dua. Hivyo una nafasi ewe mtoto wa maiti kumwombea dua mama yako katika kila swala utakayoswali. Hauna muda wa kuandaa siku maalum ya kumkumbuka mama yako, hauna muda wa kuandaa muda maalum wa kumwombea dua mama yako. Kila muda wa swala, kila utakapomkumbuka, kila utakapokuwa katika sijida, basi muombee dua mama yako. Na sisi ambao Waislamu wengine tunapaswa kumwombea dua maiti huyu na maiti waliotangulia, kwani hiyo ndiyo sifa ya waumini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika Qur'an. Waumini ni wale ambao yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii ndiyo sifa ya waumini, wanapaswa kuwaombea dua wale waliotangulia, Waislamu ambao tayari wamekwisha kufa. Wao tuna haki, wana haki juu yetu ya kuombewa dua, basi tunalazimika kuwakumbuka watu hawa kila tunapowakumbuka na kila tunapokuwa sehemu ambazo zina munasab. Hata kama hutowataja kwa majina, basi wataje kwa umum, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salatul janaza ikawekwa dua, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Hii ni kuombea dua kwa ujumla wale waliokuwa hai na wale waliokufa. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo mafupi, mambo machache ambayo nimekusudia kuyafikisha kwenu nyinyi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mzungumzaji na wasikilizaji waweze kuyafata yaliyokuwa ya sawa, na hayo ya sawa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake, na yale ambayo tumekosea basi ni kutokana na udhaifu wa ilmu zetu na tashwishi zinatokana na sheitan, lakini tunawajibika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunawajibika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo maana ya kukamilisha amana aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoielezea katika suratul Ahzab. Tunapaswa kuikamilisha dini hii, kuifanyia kazi dini hii kama ambavyo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu, kila atakachokifanya akikinasibisha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ahakikishe hicho kimefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndipo nitakapokomea. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.